Maisha nilionao ni kubahatisha, kufa ni lazima, na siwezi kuacha kusema ukweli na haki kwa sababu ya kuogopa vitisho kwamba eti ukisema hivi mtawala atakayekuja atadili na wewe. Mimi sidili na mtawala anayekuja wala sidili na mtawala yoyote yule. Mimi nadili na taifa langu, nchi yangu, na nimeeleza jana kwamba serikali iliyopo ni serikali halali, Rais Samia ni rais halali, na mimi binafsi kama Mwaipopo, toka serikali ya CCM imeanza wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka Rais Samia, mimi serikali hizo zote mpaka hii ya Samia haijawahi kunifanyia ubaya wowote, mpaka nikatengeneza jealous na chuki ya kuendelea kuisema vibaya au kuisema CCM kwa ubaya. Serikali ya Samia ipo kisheria, kikatiba, kikanuni. Sina ubaya na serikali hii. Kwa hiyo usinilazimishe nikatengeneza ubaya kwa mtu ambaye hakutangaza ubaya na mimi. Naomba hili walielewe. Jambo la pili, mimi ni Muislamu. Nilishawaambia nikifa nitazikwa Kuislamu na nikifufuka siku ya mwisho nitafufuka nikiwa kama Muislamu, na ninafanya ibada ya kusali sala tano na ninafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na ninaamrisha mema, kukataza mabaya, na niko tayari kupokea ujira wowote kwa watu waovu. Lakini unapotengeneza ujira wa kuja kunilipa mimi Mwaipopo, yani kunilipia uovu, ujiandae. Usifikiri mimi ni mwanamke au utanichinja nielekee kibla kama kuku. Utakaposema upambane na Mwaipopo kwa kumletea madhara, ujue unapambana na mtu mwenye akili, mwenye uwezo na mwenye maarifa. Na nilishasema mimi ninayemwogopa ni Mwenyezi Mungu na serikali, kwa sababu serikali ina vyombo hatari vya ulinzi na usalama, vinaweza vikanishughulikia siku mbili tu. Lakini nje na hapo, mimi sina nidhamu za woga za kuogopa ogopa, kutafuna maneno, kumunyamunya maneno. Sina tabia hiyo. Nitasimamia ukweli na uongo kwangu ni mwiko, na imani yangu imenituma kufanya hivyo. Sintomdhulumu mtu kwa dini yake, kwamba huyu ni Mkristo au huyu ni Muislamu au huyu hana dini au huyo CCM. La, nasimama kwenye haki na uisikilize hiyo haki na uizungumza. Msipende kuchukia watu kwa misingi ya vyama vyao au dini zao au tabia zao. Mlipe mtu kwa kadiri alivyopanda ndivyo avune. Sasa mnisikilize. Jana nimezungumza swala la Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini leo nataka niseme ukweli. Watanzania tuwe wa kweli. Acheni kuwa mnamunyamunya maneno. Mmoja kaniambia, oh, rais sasa atafanya kazi na makamu wangapi? Sijui nani wangapi. Hata angefanya makamu 10, madamu wanakuwa hawana ukweli wa dhati kutoka ndani ya nafsi, ni haki yake rais. Na rais kama rais ni taasisi, wako watu wanaomtengenezea kila jambo rais. Rais haweki mtu anayemtaka yeye, analetewa na watu wenye akili na maarifa. Sasa labda nieleze historia ndogo ya Emmanuel John Nchimbi. Watu wanisikilize kwa umakini sana, wanielewe. Nchimbi ni comrade wa siasa, ni mkongwe katika CCM, hakuna anayekataa hilo. Amekuwa makamu, amekuwa mwenyekiti wa vijana taifa kwa miaka 10 kama sikosei, wakati wa mzee Mkapa mpaka anamaliza. Nchimbi amekuwa mbunge wa jimbo la Songea. Nchimbi amekuwa waziri wa mambo ya ndani kama sikosei ni hivyo, wakati wa Kikwete. Nchimbi amekuwa balozi. Nchimbi amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi cha CCM, ni chama kikubwa sana, ni nafasi nyeti. Nchimbi amekuwa makamu wa rais, ndio nafasi yake ya mwisho, amesema anajiuzulu mambo yote ya kisiasa. Lakini nataka nieleze historia yake kidogo kwa uchache, na watu warudi nyuma na tuwe wa kweli. Acheni kuanza kumdodosa rais kwamba hivi na hivi au kudodosa serikali. Mimi naamini rais hana chuki na Nchimbi wala hana chuki na mtu yoyote, ila inawezekana kaka yangu Nchimbi alikuwa anapokea yawezekana maelekezo kutoka nje na serikali yake. Kwanza Nchimbi wakati wa Kikwete lazima tumkumbuke alifanya nini, na mpaka kuteuliwa na Magufuli kwenda nchi aliacha amefanya nini nchini. Tuwe wa kweli wa Tanzania, hawa ni viongozi. Si nyie mnasema tuseme ukweli, sasa ukweli ndio huu. Wala mimi simtukani Nchimbi, ni comrade. Mimi simfikii Nchimbi hata robo yake ya mambo aliyofanya nchi. Amekuwa kiongozi mkubwa na mchango katika chama na serikali na kaisaidia Tanzania. Lakini tufike sehemu tuambie watu ukweli. Emmanuel Nchimbi wakati wa mzee Jakaya aliteuliwa kuwa waziri kama sikosea mambo ya ndani.
Kulianzishwa operation nini ile tokomeza. Nchimbi hakufanya vizuri, inasemekana hakufanya vizuri, ndio ilikuwa sababu ya yeye kuvuliwa uwaziri na kujiuzulu uwaziri. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Nchimbi. Huu ni ukweli. Nchimbi baada ya hapo tukaenda kwenye kinyang'anyiro bila kujua kwamba rais aliyemteua kuwa waziri ndio aliyempa heshima yeye kumjua. Na nataka watu waelewe hakuna mkubwa zaidi ya CCM ndani ya chama chochote. Hata hao Chadema lazima na wao wanasema chama ndio kikubwa, sio mtu. Hata huyo Heche Watanzania wamemjua kwa ajili ya Chadema, akitoka Chadema Heche anazimika. Sasa kwa nini muone upande wenu na upande msiuone? Nchimbi amejulikana kwa sababu ya CCM, uwezo wake, umakini wake, na wao ndio waliomwandaa. Lakini kuna vitu fulani kakaangu Nchimbi anavikosea, amekosa uzalendo na ukweli na nidhamu katika viongozi wake. Mnakumbuka Nchimbi wakati Lowassa anasimama kugombea urais, Nchimbi alikuwa upande wa Lowassa na Lowassa alikwenda Chadema. Sasa Nchimbi alikwenda wapi? Hamjiulizi Nchimbi alikwenda wapi? Lowassa alimkataa Kikwete, alimsaliti mchana, akaukosa urais ndani ya CCM, akatoka akaenda Chadema. Lowassa alikuwa anataka urais na aliukosa, na Mungu amemchukua bila kupata urais. System yote ilimkataa, Kikwete alimkataa. Lakini siku ya uchaguzi ya kupiga kura za maoni pale Dodoma, Nchimbi bila uoga, bila aibu, bila uzalendo alisimama kwenye lango la ukumbi wa mkutano, anahojiwa na waandishi wa habari, anasema uchaguzi haukuwa wa haki, ulikuwa na dhuluma, ufisadi, wizi, Lowassa amedhulumiwa, bila kujua kwamba kwa nini CCM wamemweka chini Lowassa, wamesimama wamemchagua mzee John Pombe Magufuli. Hakuangalia hilo, aliangalia maslahi yake yeye na Lowassa bila kuangalia maslahi ya nchi nzima, kwa sababu chama cha CCM kipo nchi nzima kuanzia chini mpaka juu, na chama ndio kilimkataa. System ya idara ya usalama wa taifa iko chini mpaka juu, system ilimkataa Lowassa. Huu ndio ukweli. Kikwete peke yake hawezi kumkataa mtu na akakubalika. Ina maana watu wenye akili, watu wa system walinusu wakaona huyu mzee hawezi kuwa rais, wakang'oka wakampa nanili mzee Magufuli. Lakini Lowassa, Nchimbi alisema, akawakashifu mkutanoni, alikuwa yeye na Sofia Simba walisema ile ni dosari na kasoro, haiwezekani mimi nimpinge bwana wangu, ni utovu wa nidhamu hali ya juu, hata nikiwa nina elimu ya namna gani, lakini kuna nafasi ya bosi wangu lazima nimpe nafasi. Nchimbi akawa ameteuliwa kwa utu wa Magufuli na utu wa Chama cha Mapinduzi cha CCM na serikali ya CCM ikamchukua ikampa ubalozi kule Cuba. Ni wapi? Brazil. Mungu amejalia, amemaliza muda wake, amerudi. Si kwamba nchi kulikuwa kuna watu wenye uwezo zaidi ya Nchimbi. CCM ni karakana. CCM ni mtambo unafua watu, unaandaa vijana, ina makomredi vijana, wazee, kina mama na kina dada. Lakini kwa huruma yake Dr. Samia na kwa utu wake na uzalendo huyu mama na roho yake ya kibinadamu na CCM kwa roho yake ya kiutu, wakasema Emmanuel John Nchimbi atakuwa katibu mkuu wa CCM. Akiwa katibu wa CCM, rais anatukanwa, anadhalilishwa. Kijana mmoja kule Bukoba alizungumza kwa uchungu, sio kwamba ni mtekaji yule kijana wa CCM, ni mwenyekiti wa vijana kama sikosei, mbele yake ule ni uchungu, uchungu, uzalendo ulichupa mipaka. Kijana akasema kwa uchungu, yoyote atakayemtukana rais hapa tutadili naye, tutampoteza. Yeye badala, hata kama kijana alikosea, angemwita pembeni, alimzalilisha pale pale, kwamba mtu anaongea mambo ya hovyo tu, hatuwezi kukaa kimya, lazima tumjibu hapa hapa. Hivi naingia akilini? Kumtukana rais ilikuwa sio mambo ya ovyo. Kwa nini kuwakemea unamtukana rais, lakini anayemtetea rais kwa maneno umemwambia wa hovyo? Na wewe ni boss, ni katibu mkuu wa chama kikubwa. Lakini CCM kwa sababu kina watu wenye busara ikasema acheni. Mungu akajalia ule bwana akapewa umakamu wa rais. Haiwezekani mimi niwe padri, natoa mfano huu, sio kama na ukashifu Kristo, natoa mfano. Padri yuko chini ya askofu. Askofu anasema Pasaka ya kesho tutachinja mbuzi wawili na ng'ombe mmoja. Anasimama padri anasema hatuwezi kuchinja ng'ombe wawili, tutachinja kondoo mmoja tu atatosha.
Sasa utasema kweli ni padri mwenye nidhamu? Sio padri mwenye nidhamu. Askofu anasimama anatoa sakramenti, padri anasema hapana, leo hakuna sakramenti, mtaondoka hivi hivi, hakuna sakramenti. Huyo sio padri, hana nidhamu. Utumishi, uongozi ni nidhamu. Hata kama umemzidi bosi wako kwa elimu, kwa vidato, kwa vyovyote, akisha kuwa kiongozi wako ni kiongozi. Jakaya alimteua Profesa Mark Mwandosya kuwa waziri wake. Mwandosya ni profesa na waligombea wote urais. Kwa nini CCM walimwacha profesa wakampa Jakaya mwenye digrii moja? Waliona Kikwete anafiti. Pamoja na profesa wake huyu kaka yangu Mark Mwandosya ni mbunge wangu kule alikuwa, lakini wakaona hapana, kuna vitu amepwaya huyu, wacha achukue huyu. Na alipopata urais Kikwete alimteua kwa waziri wake, lakini Mwandosya alimheshimu sana Jakaya kama rais wake, bosi wake. Sasa swala la katiba tumeona swala la katiba, rais na chama cha CCM kilikubali katiba na kimekubali, wala hakina shida. Walisema swala la katiba tutalishughulikia. Katiba sio kama niamke nyumbani kwangu nachukua shati langu nafua limetakata na nyosha navaa. Hapana. Katiba si jambo la mchezo, linahitaji utulivu, busara, hekima na umakini wa hali ya juu. Linapelekwa taratibu kwa umakini. Anasimama makamu wa rais Bwana Emmanuel John Nchimbi anasema piganieni katiba, tufie katiba, sisi tufie katiba. Badala wewe ni Mkristo uambie Wakristo wamfie Yesu Kristo, wewe ni Muislamu wamfie Mwenyezi Mungu na Korani yao, Wakristo wamfie Yesu Kristo. Unasema Watanzania wafie katiba, wakishafia katiba nani anawapeleka mbinguni? Atawalipa nani? Kwa nini wewe unataka kuvaa suti ya kumzidi bosi wako? Kule Kenya wakati wa mzee Moi, kuna mwandishi mmoja, kulikuwa na sherehe za sikukuu ya kitaifa. Siku ya kwanza Moi amevaa suti, siku ya pili akavaa suti. Mwandishi anasema kwenye radio KBC, naomba mlijue hili, akasema leo mzee Daniel Arap Moi amevaa suti yake ile ile ya jana. Rais amevaa suti ya jana. Anamaliza, haki ya Mungu sio uongo, anamaliza tamko lile, anaambiwa twende ukatoe maelezo. Suti ya jana amevaa ulimnunulia wewe? Ina maana rais hana suti, ulikuwa na agenda gani kumzalisha rais? Akaambiwa kuanzia leo kazi huna. Kwa kuna taasisi ambazo hazichezewi. Rais ni taasisi kubwa na ni nyeti, haichezewi. Hakuna aliyekuwa juu ya rais. Tunaposema rais ndo namba moja katika nchi, yeye ndo anateua rais wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nchi nzima, makamanda wote wanasaluti kwake. Sasa wewe umepata bahati ya kuwa makamu, kwa nini unashindwa kucheza ngoma moja na rais wako? Ili litakapotokea baya uwe mzigo wa rais wako, wewe uonekane haumo, ni mtakatifu, ni msafi. Likitokea zuri uonekane wewe ulikuwemo unatenda ule wema. Hatuwezi kuendesha nchi kwa mchezo ya namna hii kama Waafrika. Tuwe wa kweli. Kila siku nasema MWAIPOPO tuwe wa kweli. Sasa nikisema haya kuna watu wananichukia, wewe iko siku tutakuua. Mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya nchi. Na hapa wallahi wa billahi wa tallahi na Mungu ni shahidi. Sintorudi nyuma kwa kusema ukweli. Nitasema ukweli, kama mtaniua ni weni na mtakumbuka maneno yangu yenye ukweli, na mimi nikiuawa nitazikwa Kiislamu, na nasema nizikwe Kiislamu na nisomoe aya za Mwenyezi Mungu wakati niko ndani ya kaburi, na siku ya mwisho nikifunga tafufuka nikiwa shahidi shuhada, kwa sababu ni heshima ya nchi yangu na rais wangu na serikali yangu. CCM ndio chama kilichotuletea ukombozi, kiliitwa TANU. Sasa ni CCM ndio kimetulea, kimetuletea ukombozi, kimesomesha vijana wote hao wasomi wanaotichatisha serikali ni CCM ndio imewasomesha. Nani ambaye amesoma nje ya CCM? Aliyesomeshwa na mkoloni nani? Sasa labda niwaambie Watanzania wamekuwa sema oh, sasa CCM na Chadema wameanza, oh, sasa kumechimbika, sasa ndio nafurakana. CCM baba ianguki kwa kuondoka Nchimbi. Tukwambieni. Labda niwakumbushe wakati wa mzee Kikwete wanamtafuta rais wa kuja kuongoza wa Tanzania, wakati ule anaanza kuja mzee Magufuli, walitoka watu wakubwa na hatari kwenye chama kuliko Nchimbi. Alitoka Frederick Sumaye, tena ya kutoka kimya, aliunga mkono Chadema na akapewa kadi ya Chadema. Frederick Sumaye alikuwa waziri mkuu miaka 10. Alitoka Kingunge Ngombale Mwiru, ni kada, ni comrade kuliko huyu makamu wa rais Nchimbi, na kadi yake kama sikosei ni namba ngapi sijui, haivuki namba 20 au namba 10. Ni mtu ambaye amekaa na Mwalimu, Amekwenda kusoma nje kwa ajili ya kulitumikia taifa, kashika nyadhifa nzito na ni kada, ni comrade. Kingunge Ngombale Mwiru alisema hana dini, alitoka ili kuisaliti CCM na aliomba radhi wakati anakufa, akasema CCM inisamehe sana, nimefanya dhambi ambayo haiwezi kuvumilika. Kwa hiyo ombeni toba mnaoisaliti CCM na serikali. Mtu wa tatu aliyetoka Edward Lowassa. Hawa watu ni wanaume kweli kweli. Lowassa alikuwa akipita mpaka nyasi zinalala. Alikuwa akifanya mkutano wake wa wanawake Waislamu kwa Wakristo, wanatandika kanga, anapita, wanaomba dua kama vile Yesu alivyotokea Nazareti. Lakini Lowassa aliishia mchanganyi siasa zake, hakuweza kupita. Na mtu wa nne aliyeondoka ni Hussein Masha, aliunga mkono juhudi za Chadema. Bernard Camillus Membe, huyu alikuwa ni kada, ni comrade na jasusi la kimataifa toka wakati wa Mwalimu, yuko State House, yuko Ikulu. Lakini CCM ikamwambia umetoka wewe, sisi tupo, utakwenda utarudi. Akaenda ACT, akabaki anafanyia kampeni zake pale pale Lindi tu, pale pale, anasema mimi nitakuwa rais. Utakuwa rais kwa kufanyia kampeni Lindi? Inaingia akilini? Ikafika, sisemi maiti, sisemi vibaya, lakini nataka niwaeleze Watanzania wajue kwamba mnapopambana na CCM mwe makini sana. Hiki chama kimeshashindikana, tumwachie Mungu. CCM haiwezekani, ila ni Mungu peke yake ndo anaiweza. Na ndio maana wana wanasihi sana hata Chadema, niliwahi kuambia maneno hata CUF, fanyeni siasa za umakini na za akili kuhusu CCM. Hawa watoto wote hawa ni CCM watupu, mnaoona waongo. Imetengeneza mifumo ya hatari kabisa CCM. Nyerere aliweka mambo mazito ndani ya CCM wakiwa na kina mzee Kawawa, Rashid Mfaume Kawawa, na wazee wa nchi hii waliomba dua, na wimbo wa taifa wa nchi hii unaanza kwa dua, Mungu ibariki. Hiyo ni dua. Mungu aweze kaiacha Tanzania. Hiyo dua inaombwa kila siku, alfajiri, mchana, jioni, Mungu ibariki. Sasa Mungu ataiacha Tanzania? Kwa Tanzania ni nchi yenye neema tele. Na nimalize na kusema mtu asiwadanganyeni vijana, Tanzania maisha yapo, tena tuna standard ya maisha mazuri tu. Nataka nikupeni mfano waliokimbilia Afrika Kusini. Nimeona wengine wanaomba sasa kurudi, wanaomba walivyopigika. Niliwahi kuambia hapa Afrika Kusini ni magorofa tu, sio maisha. Mimi nimehubiri South Africa, naijua. 90% ya vijana wa Kitanzania walioko South Africa wallahi ni wauza unga na wauza bangi, hata kama wananisikia wapinge. Mwenye maisha mazuri sana Afrika, yani ambaye anaonekana na maisha, kinyozi na muosha viatu, huyo ndio mwenye maisha mazuri Afrika Kusini. Leo hapa Tanzania nani kijana anategemea maisha hayo? Kuna watu wamerudi kutoka South Africa, meno hawana mdomoni, ameenda na miaka 30 karudi na miaka 70, kakaa miaka 40, hana hata shilingi, na watoto wote amezinizini kaacha huko huko. Leo utalinganisha maisha ya Tanzania na South Africa? Tanzania hapa brother, unaweza ukapanda daladala ukapanda, unatoka posta unaenda Mbezi, ukasimama ukaeleza ukweli wako kwa huruma, jamani, mimi leo sijakula, naomba mnisaidie abiria wenzangu. Haki ya Mungu, watu watajisachi, watakupa. Madam umesema ukweli tu, watakupa. Unaweza ukaenda msikitini au kanisani ukaomba na Watanzania wakakupa. Sasa kuna nchi nzuri kama hii? Nenda tu Kenya hapo ukaone joto la jiwe, watu wanashindia kideli, sukuma wiki na sima. Nenda hapo Kenya ukaone. Nenda Uganda, watu wanashindia matoke. Unaweza ukalinganisha nchi hii ukaanza kuisema serikali kwa ubaya tu, kwa ubaya, bila kuangalia wema iliyofanya. Amani tulionayo, tunakwenda tunakotaka, tunakula chakula tunachotafuta tunapata, watu tunaelewana, hakuna udini wala ukabila. Mimi nikutana na Mkristo, Mkristo akutana na mimi haniulizi dini yako MWAIPOPO, ananisalimia kwa bashashi. Nikiwa na njaa namuona Mkristo na hata avae msalaba na buluza chini, naambia bwana sijakula, ananipa hela. Unasema hii nchi ni mbaya? Hamuoni kwani misingi tuliandaliwa na wazee wetu? Hatuoni kwamba nchi iliandaliwa na wazee? Sasa hivi nyinyi wanasiasa mliofilisika, naomba mlijue hilo. Hii ni nchi na ina miongozo yake na ina mifumo yake. Rais Samia ni mama mwenye uwezo mkubwa, na huyu mama nilishasema ni queen wa Afrika. Watu wakitaka ndio hivyo hivyo, wasitake ndio hivyo hivyo, na itakuwa hivyo, ndio ilivyo itakavyokuwa. Samia anaupiga mwingi, CCM imeupiga mwingi, na inachofanikiwa CCM niwaambie, Ni kukataa udini ndani ya chama chake na ukabila. CCM hiyo imefanikiwa. Kenya mpaka leo wamebaki wanafanya siasa za makundi za ukabila. Kenya hapo nafikiri mnaona. Watu wanashinda kwenye bonde la ufa kuwashindilia maneno wa Kikuyu. Wengine wanakwenda kule kwa Waluya wanawakilisha maneno Waluya. Yaani Mluya anawafuata Waluya wenzake, Kikuyu anakufa na Kikuyu wenzake. Jaluo anashinda kule Jaluo anawalisha maneno Jaluo. Sisi hatuna historia hiyo. Madamu we Mtanzania, ndio maana bunge letu ukiingia utakuta kuna Waarabu wamo, Wahindi watu weupe Wahindi wamo, Wasomali ndio kina Bashi hao wamo, Waswahili ngozi yangu wamo, na wala usikii Mtanzania anasimama naongelea Usomali au Afrika au Uhindi Waarabu, hakuna hiyo. CCM imefanikiwa kwa hili.